Msaada niliokuwa nauhitaji kutoka kwako, nilikuwa nataka kujua kaka Vaito yuko chumba gani? Kingine ni njia gani tunaweza tukapita ambayo hatuwezi tukaonekana? Alafu pia blaza yako ni muda gani anakuwa hayupo?
Nikikusaidia yoyote utanipa nini?
Nitakupa chochote unachohitaji.
Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, la, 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 la. Mm. Oh, la, la, la. Oh, la, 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 la.
Haya, wengine wako wapi?
Mkuu, inauma sana. Yaani hapa natamani kulia, najikaza tu. Yaani mkuu inauma, yaani parapanda imelia kwetu mkuu. Ndugu zetu wamekufa.
Haya, mwanza niambia wamekufaje kufaje hao?
Mkuu, bwana yule bwana katokea kimeujiza, tukujua ametoka wapi, katokea miujiza tu, kaua mmoja kati yetu, kaua wote pale.
Shenzi kweli nyie. Shenzi kabisa. Mwataka niambia kirahisi rahisi tu yani wamekufa eh? Sasa nisikilizeni kwa makini. Hakikisheni nyie mliobaki, sawa sawa eh? Hafi hata mtu mmoja, mwanielewa? Hem, niondokeni hapa mkamtafute huyo mtu. Na mkimkuta hakikisheni mnamuua. Shenzi kabisa. Toka! Ala.
Yaani kuna muda mambo inabidi tuyaweke sawa.
Ni kweli inabidi.
Ndugu zangu, mkitaka kupata msaada wa kumwokoa huyo ndugu yenu, basi inabidi mkae mbali na hao wanawake, maana mkiendelea kukaa karibu na hao wanawake mtamkosa ndugu yenu kabisa. Nadhani mmenielewa, sinaga maneno mengi.
Hii kaona mbona anatutishia?
Kumbe ni kajinga.
Ah, ndugu yetu, ndugu, kaka, damu, Vaito.
Vaito the help. Wewe.
Ndugu yetu Vaito, kaka.
Undugu, familia, princess the wolf.
Naam, nimekuona ukizungumza na mmoja kati ya wale wageni. Kitu kilichokuwa kinakufanya utabasamu nini? Na ulikuwa unajikanyaga kanyaga pale. Hebu niambie, kitu kilichokuwa kinakuchekesha chekesha pale nini?
Chana na mimi wewe. Kwani mimi nimekwambia usitabasamu tabasamu na wanawake unaoona huko nje?
Ah, kiburi eh? Sasa sikia, hii taarifa naenda kuifikisha kwa kaka basi.
Nini wewe?
Wewe si una kiburi? Ukitaka nisifanye hivyo, ni busu.
Aha.
Nelvis.
Ndo michezo yenu hii, sio?
Mkuu ndugu yangu, unajua mkuu ndugu yangu, ile kazi yako ilikuwa ni ndogo sana. Au wewe, ile kazi yako ilikuwa ni ndogo sana kwangu. Yule jamaa yako nimeshamdedisha, yaani amemtanguliza mbele za haki. Kwa hivyo bwana mkuu, unajua nini bwana mkuu? Hapa nilipe nisepe, au vipi? Nilipe nisepe, nirudi nikamfaidi mke wangu. Au vipi? Mimi yule jamaa nimeshamdedisha.
Mustachi. Ah, mkuu, mkuu. Watu hawana huruma mkuu. Ah, yani pale tumejichanganya. Yani katika sehemu tumejichanganya ni kwa yule bwana. We anapiga mkuu, anapiga yule. Ah, yani mkuu sina hamu.
Mkuu. Bwana yule bwana ni radi ya umeme au tunataka kusema ni waya ya umeme. Atutofyora. Wewe mkuu wewe. Yule bwana bana, hapana. Hata ukienda ujipange. Ujipange mkuu. We yule bwana hapana. We.
Asa mie nyie mbona siwaelewi? Haya, huyo hasema hivi, nyie mwasema hivi. Haya, nimwelewe nani?
Unajua nini mkuu? Yule jamaa atakuwa jini bwana. Yule jamaa atakuwa jini.
Yaani ni zaidi ya jini. Yaani kuna muda akikugusa, unahisi kujamba jamba tu.
Ile Terminator sio jini. Lile. We.
Ha? Yaani mwataka niambia leo hii huyu mtoto Vaito Official Olufu Kenge, mtoto mlaini, mlaolojo, haja ankilimie, hampigemie. Hacheni zalau, hemu nsikilizeni kwanza. Sawa sawa. Nataka sema hivi, muhende mkamtafute hau mbaki na lo zenu ziendelee kutapatapa huku na kule wawazike mwe kama mmekufa.
Mkuu, yaani kuna muda yaani hatuna namna.
Twende bana.
Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, la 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 la. Mm. Oh, la la la. Oh, la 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 la.
Benatoto, watu wote hapa tuna huzuni, lakini mwenzangu unacheka cheka tu. Haya, unacheka cheka nini?
We acha tu. Wale wakaka kati ya mmoja wao ameniita na kuanza kunisifia. Nahisi ameanza kunipenda. Na mimi natamani niolewe nje ya hichi kijiji.
We mwewe, yaani mtu atoke kwao aje sehemu kama hii ya majanga hivi, afu aanze kuendekeza mambo ya mapenzi kama ambavyo unafikiria wewe. Unajidanganya wewe. Huyo mtu hajakupenda wala nini. Labda nahisi wewe hapo ndio umeanza kumpenda.
Ndio maana sikwambiagi mambo yangu. Yaani una wivu, unachonga kama wewe ndio umeitwa vile. Haya, nenda wewe.
Sawa dada, endelea kuota ndoto zako za mchana.
Sasa wanangu, nimewaita hapa kwa sababu moja tu, kwamba mwenzenu ameshapata mchumba. Unaona bana, mwenzenu ameshapata nini? Mchumba. Sio kama vile unadunda dunda, unadanga danga, unazunguka kazi ya nini bonanza. Ukibonyeza kwenye bonanza pale, ukibonyeza ti, unakuta limegeukia huku, limegeukia huku, maru maru unakuta twiga, umeferi. Unaona mwanangu? Sasa mwenzenu barua imeshakuja hapa. Yaani barua imeshakuja, ameshapata nini? Mchumba. Ndio hicho tu nilichowaitia.
Ah, I say, unajua ni jambo la furaha sana, alafu pia najisikia amani familia yetu kuheshimishwa. Pia natamani hata wadogo zangu wengine waliobaki basi wasilukeluke.
Nizani maana we na muda mwingine unachukiaga mpaka umefurahi we na ndevu zako hizo. Naye mpaka amefurahi aliyepata mchumba jamani.
I say, ila mzee.
Mpaka wewe umefurahi.
Ila mzee bwana. Ah, ni kweli mimi naahidi nitasimama kidete. Nitasimama mstari kama kaka. Sawa, kwenye hili swala ili nihakikishe mdogo wangu analipiwa mali vizuri na ndoa inafungwa vizuri kabisa, tena ndoa kubwa, kila mtu afurahie.
Furahini basi kwa ajili ya mwenzenu jamani. Ah, jamani, ongeza ongeza kidogo. Ah, jamani, acheni wivu.
Mkuu, kuna kale kadada keusi kale tumekaotea, tumekakaba, tumekaminya, kamejamba. Tumehakikisha mpaka kamekufa.
Mara ya kwanza kalijikuta kanatetewa na yule Vaito. Sasa tumekakuta peke yake, tumekaminya, kamededi.
Safi. Unajua nyie, mie nawapendea kitu kimoja, yaani nyie mko vizuri kuliko haya matufudenge ya kiume, sawa eh? Haya ya kiume yamekaa kama yanakula ulojo. Afu yaonekana huko duniani kwa kweli yalikuwa yanapiga sana, yamelainika kweli kweli. Sawa sawa eh? Sasa hebu nisikilizeni basi, na mie nitawapatia ofa. Nitawarudisha zenu duniani, basi mwende mkatambe wenye. Alafu weye uliko unapenda madanga kweli weye. Mie nakurudisha sawa eh? Nakurudisheni basi muende mkamtafute hata huyo Olufu Kenge eh? Pia mumtofyole kizazi. Sahihi sana nyie eh? Mie mpenda hawa.